Okay, moja kwa moja mpaka kwa BOSHOO Ninja, mtoto fulani hivi yes, anajiita mjukuu wa Bibi Nesi.
Yeah.
Tuko naye hapa live kabisa, tumemfuata mtu kutoka Korogwe, huyu hapa BOSHOO Ninja. Ni aje?
Kama kaa BOSHOO Ninja Tanga Boy Korogwe's finest, mtoto tabu, mjukuu wa Bibi Nesi. Yeah.
Naona kama hivi ile mjukuu wa Bibi Nesi ndio ina sound sana. Kwa nini mjukuu wa Bibi Nesi?
Yeah, mjukuu wa Bibi Nesi kwa sababu mimi ni mjukuu wa bibi. Mimi nimelelewa na bibi. Mama yangu alifariki nikiwa mdogo mdogo. Kwa maisha yangu yote nimelelewa na bibi na bibi yangu amefariki, rest in peace. Kwa hiyo katika kumwenzi kwa kila ninachokifanya ndio inakuwa nimeiweka kama AKA kwamba BOSHOO AKA mtoto tabu, mjukuu wa Bibi Nesi. Yeah man.
Ya, mtoto wa tabu, mjukuu wa Bibi Nesi, lakini Bibi Nesi kila ngoma tunaiona hata kwenye Instagram yako unaweka pia, naona kwamba umekaa sana na bibi kuliko mama, si ndio hivyo?
Yeah.
Vingi sana umejifunza kutoka kwa bibi, si ndio hivyo?
Yeah man, yeah man. Mpaka nakuwa hivi ni kwa neema za Mungu na Bibi Nesi mwenyewe, yeah man.
Bibi Nesi mwenyewe. Okay, tuanzie nyuma kidogo kutoka Tanga mpaka kufika DSM kutuwakilisha, imekuwaje wanangu? Tulianza vipi? Safari tumeanza mwaka gani?
Na safari ni ya muda mrefu kidogo, miaka kama 5 6 nyuma. Kwa hiyo katika hiyo miaka 5 6 nyuma, miaka yote hiyo nilikuwa nipo tu taratibu taratibu, Vilingeni, sababu wakati nafika hakuna mtu ninayefahamiana naye.
Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa tunaenda Vilingeni, open mic kwa Fid Q, wapi wapi, yani sehemu tofauti tofauti, unajua huko ndo tukaanza safari zetu mpaka watu kuja kufikia hapa ambapo bado safari hatujafika, lakini at least tunafanya, mwaka unaonekana, inatupa moyo wa kuendelea kufanya hichi ambacho tunakifanya.
Ndio tunafanya tunachokifanya, lakini tukiangalia ngoma zetu sisi sio nyingi sana na ni chache, lakini tuna majina mengi sana. Insta tunavuma, tuna trend kwa clip za ma freestyle kibao, kwamba tunachofanya kinatulipa, kinaonekana, si ndio hivyo bra?
Yeah.
Ya, tunaanzia kwenye ngoma. Ngoma yako ya kwanza kutoa official ilikuwa ya Kweli Yapi? Ya Kweli Yapi umefanya na nani yule?
Ya kweli hapa sio ngoma yangu kwanza kwa official. Mimi na mixtape nimeachia mwaka 2015.
Ndio.
Ila hiyo ya kweli yapi imekuja baada tu watu kuanza kunifahamu baada ya kufanya interview kadhaa kadhaa.
Ndio. Ndio.
Lakini mimi nina ngoma yangu ya kwanza nimerelease mwaka 2014 Ujamaa Shari.
Ndio.
Nilifanya na Emedi Ngwesa 2015 nikachia mixtape yangu inaitwa Ujamaa Shari, ina ngoma 15.
Ndio.
Mwaka 2016 nilikuwa kwenye EP ya Duke Touch ya ilikuwa ni zawadi ya Christmas, nilikuwa na wimbo wangu mule unaitwa Nilipotoka.
Ya.
Kwa hiyo hii safari ni ya muda mrefu, lakini ya kweli yapi ni wimbo ambao ulikuwa nadhani ndo wimbo wangu ambao wa kwanza niliushoot video, maybe naweza kusema hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya hapo ndo hivyo, hatuna ngoma nyingi hewani kwa sababu hata muda wetu sidhani kama ni mwingi sana kwenye game, kwa sababu vitu vinafanywa kwa timing, vitu vinafanywa kwa kutumia akili, hatuwezi kufanya tu kwa sababu watu wanataka kufanya.
Ndio. Ya.
Kwa hiyo tunaenda taratibu, umeona kwamba sina vitu vingi hewani, lakini wewe unanijua labda kwa clips za Insta sijui na vitu kama hizo.
Ndio.
Kwa hiyo hizo ni namna tu, sababu hii ni game. Kwa kila mtu ana namna yake ya kutumia njia zake ili aweze kupata ushindi. Kwa hiyo watu wasubiri tu, ngoma zinakuja. Sasa hivi wale michano, lakini EP inakuja kwa yoyote anayemhusu, ina ngoma kama 6.
Ndio.
Nimefanya na wasanii tofauti tofauti, nimefanya Wanene Entertainment, producer by Goncha.
Ya.
Watu wategemee vitu vikubwa kutoka kwa BOSHOO, mjukuu wa Bibi Nesi, mtoto wa Tabu. Yeah man.
Ndio, hapo hapo nikukumbushe, turudi kwenye swala la EP, tuambia surprise mwanzo wa mwaka kwamba EP itatoka, afu tukaona kimya, ilikuwaje bana?
Kama unavyoona Corona hilo hapo. Corona ndo hit song at least sasa hivi linaishaishia. Tuombe Mungu muda wote kuanzia sasa hivi chuma kwa hewa, kwa sababu kila kitu kiko sawa, ngoma zote zimekamilika, taratibu zote ziko sawa sawa. Kwa hiyo ni muda tu, muda ukifika kila kitu kinaenda kuwa sawa.
Ndio tunaanza freestyle 2 hii ambayo tumefanya, lakini kuna mstari wetu mmoja hivi tunasema na ngoja collab na Zuchu Wasafi lini toka nifanye video kama
Billnass na Nandy.
ile. Ulikuwa na maana gani kusema vile bro?
Kwani Billnass na Nandy wana video gani? Sina video nyingi kama ile clip alikuwa anacheza juzi kwenye gari ile ya TikTok, kama vile nikiwa na Zuchu, yani hivyo.
Zuchu Wasafi nini? Afu kuna
Kwa maana sina mimi nitakuwa niko kwenye title hiyo.
mwanzoni pale tunasema kuna rapa amenikera sana pale mpaka nikahisi kama ni mbona na zipo ile nini. Jamaa gani yule?
Zile ni mistari tu, si unajua?
Zile ni mistari tunafanya.
Sababu sisi wana hip hop kila mtu ni mkali, unajua kila mtu anakwambia yeye noma, mimi noma. Kwa zile ni majigambo tu ambayo ipo kwenye nani za hip hop, yani sio dhambi.
Yeah. Na okay, nice pale bwana Mbuzi kahusika, maana kama mstari Mbuzi kahusika hivi.
Mbuzi nani?
Mbuzi na mzungumzia Young Lunya kama amehusika kwenye ule mstari.
Kuandika kivipi yani?
Kusemwa. Kama punch imemfikia yeye, maana
Yani kwamba vipi yani?
baada ya mstari huo tukaja na mstari mwingine ambao unasema kwamba wao wanaokota vipisi vya sigara wanavuta. Na ule muda ule kwenye freestyle yake moja alisema kwamba mimi nikaa na magenge na moka, afu pia ukaja ukasema nikikaa na DJ Choka.
Tunakula vitu fulani hivi, naye akasema DJ Cho kama unarudisha panji fulani hivi kwenye comment za washikaji huko anasema.
Ni mtazamo tu wa mtu, kwa sababu kila mtu, kila jambo mtu ana namna yake anavyolipokea. Wewe unaweza kuja kuambiwa hapa labda fulani amefariki, kila mtu ana namna yake atapokea.
Ndio. Yeah.
Huyu anaweza kazimia, huyu anaweza kalia, huyu anaweza kacheka, huyu anaweza kakausha. Kwa hiyo kila kitu kina mapokeo ya mtu kutokana na yeye mwenyewe ambavyo yupo.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ni mapokeo tu ya watu.
Okay. Ndio, hongera kubwa sana kwa Boshoo, mjukuu wa Bibi Nesi mwenyewe ambaye amfanya ngoma na Jinako collab moja mashine sana. Saizi naenda nasumbua, lakini bro, tutegemee video lini kwanza?
Siku yoyote kuanzia yani wiki mbili tatu hizi, kwa sababu tulikuwa tumeshapanga kila kitu, lakini nadhani corona ilitukwamisha kidogo, lakini kila kitu kiko sawa, tutashoot inshallah. Nadhani kila kitu kitakuwa sawa, tuombe Mungu tu, ila tunatarajia kuachia video hivi karibuni kabla ya EP.
Okay, kuna ugumu wote ambao umepatikana kwenye kufanya hiyo collab na G wala wala?
Ugumu upo, sio kwenye hiyo collab tu, kwenye ngoma zote ambazo nafanya, ukizingatia mimi ni underground, sina famiki kihivo, kwa hiyo changamoto ni kubwa mpaka watu kukubali kufanya kazi na wewe, unajua ile.
Ndio.
Kwa hiyo changamoto ni nyingi, lakini tunazitumia kama ngazi ili kufika juu.
Okay, shukran sana. Kwenye EP yetu sasa tutegemee kuna ngoma ngapi zitakuwemo mle kama surprise?
EP na ngoma 6 nimefanya na wasanii tofauti tofauti, nadhani watu wakae karibu na mimi. Yeah.
Okay. Kuna single track ambayo una mpango wa kuiachia ukiachana na hii video na Jinako?
Zitatoka freestyle, labda Gift Freestyle namba 3.
Ndio.
Itakuja hiyo video ya Mambo Mtibwa na Jina, kwa sababu huo wimbo Mambo Mtibwa pia nao ni wimbo mojawapo ambao umetoka kwenye hiyo EP ambayo itakuja, na kolabo nyingi za hapa na pale, wasanii wakubwa na wadogo.
Ndio.
Kwa hiyo watu wategemee tu vitu vizuri ha?
Okay, kibongo bongo nani kakuinspire wewe kufanya game ya rap?
Wengi tu, wengi sana sana, hatuwezi kumaliza.
Mfano kama watatu tutajie. Watatu.
Fid Q, Professor J, Nikki Mbishi, One Thing Incredible, Jemo, Langa Kileo, noma sana, rest in peace, Ngwea, wane watu kibao yani noma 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 sana.
Okay. Ndio. Ni wanyama kibao. Okay, kwa nikupa chance ya kusema uchague msanii mmoja ambaye unaweza kumpa shavu la collab, naye utampatia kwa haraka.
Yeah. Inategemea na wimbo wenyewe. So unajua collab sio kila mtu, kwa sababu tu ulikuwa una ndoto ya kufanya kazi na mtu fulani, hata kama hafiti ukaforce kumweka alafu mkawa mmefanya, lakini kama akijatokea kitu. Kwa hiyo inategemea na aina ya ngoma, kwa sababu ni feeling.
Ndio.
Utaangalia kwamba okay, nani anaweza fit, tunatisha na yoyote tu ambaye anafanya poa.
Anafanya poa. Sasa kwa nini tulianza na Jinako kufanya naye kazi? Kwa nini Jinako?
Kwa sababu ya wimbo wenyewe baada ya kusikia mimi naanza kutangulia studio, nafanya ninachokifanya, then nasikiliza kama naweza kumaliza mwenyewe chorus ama naweza kutafuta mtu. Kwa hiyo kwa wimbo ule nilivyosikia sikio ngaona hapa Jinako anaweza na akafit, lakini kama unavyoona katisha, kaua, Mambo Mtibwa, mambo sukari, so unajua, kwa hiyo full yani.
Kaua maunyama. Ngoma nzidi kupanda tu pale bro. Kwenye EP unaweza kutudokeza nani mambo mengine ambayo yupo msanii?
Yupo J Melody, yupo Gosby, yupo Fresh Like Ya, yupo Jolie, yupo nani, yupo Mason Selector, yani watu kama wote.
Aya. Ni maunyama mzee.
Yeah baba.
Tunaenda kuwazika. Katika wasanii wa kike ambao wana rap bongo, nani ambaye unamwaminia? Favorite wako ambaye
Wengi tu, wengi tu, ila nafurahishwa. Yani wengi wananivutia kina Stonsh, Tifa, nani, Frida. Ila kwa sasa hivi Frida anafanya poa sana, ila wote kwa ujumla wao wanafanya poa sana kwa sababu paka kuwa mwanamke kwenye rap sasa hivi, alafu ukawa una bado unakimbizana na manija, maana manija siku hizi kama wamepania hivi, ni kitu poa sana, anakaza sana.
Frida. Ndio. Yeah.
Frida Man, I Fif, shout out.
Oh, Frida Amani. Okay. Kwa tukimweka Rosalie tukakokea na Frida Amani, unampa nani?
Wote ni wakali, ila Frida kama kawa anatisha.
Katisha.
Yeah.
Ako ukaribu wenu kana ni karibu sana wewe na Frida Amani kitambo.
Ukaribu wa kwenye kazi tu, napenda nachokifanya, yeah.
Kwenye kazi ndio huo unaosema. Kwa shavu lazima apewe kwanza Frida.
Yeah man.
Okay, unaweza atakuwa kwenye ngoma yako. Okay brother, sasa kwenye game ya Kiafrika Afrika tuseme msanii gani ambaye unamwaminia sana anafanya rap?
Ghetto Ambassador.
Ghetto Ambassador.
Hey.
Hivi tuna ngoma naye?
Mimi ni Ghetto Ambassador na ngoma naye mwaka 2014 bro. Tafakari ipo kwenye mixtape ya Ujamaa Shari.
Sasa tunaipataje sisi ambao sio wazee wa YouTube?
Ununua mixtape yako Ujamaa Shari, inapatikana kwa buku 5, kwa soft copy, kwa WhatsApp au email. Ni cheki DM, ni cheki Facebook Messenger, inapatikana huko ya.
Yeah. Tunazipata hizo.
Yeah.
Eti Boshoni wakishua.
Boshoo maisha mabovu, choka mbaya, hata nawaza lini nitakufa.
Sisi ndo wale ambao mistari fulani ambao ni sana uswazi uswazi.
Ndo tulipozaliwa.
Mbona tuwagusi wanangu wa Kinyamwezi, mbona tuwagusi wagusi sana kwenye mistari yetu, mbona tunaongea sana kuhusu sisi wa uswazi?
Kwa vipi? Hamna, tutaongea kuhusu Swazi, tutaongea kuhusu Shuani, tutaongea kuhusu maisha ya kati. Wote ni binadamu, wote tuna haki ya kuishi. Yani kumchukia tajiri haikufanyi wewe maskini kutajirika. Kwa hiyo wote tutaishi japo tumetofautiana vipato. Watu wasubiri EP, ndio maana EP yangu inaitwa Kwa Yoyote Inayemhusu. Itamhusu mtoto, itamhusu mkubwa, itamhusu mswazi, itamhusu mshua, itamhusu polisi, itamhusu nesi.
Kila mtu itamgusa kwa namna yake. Kwa hiyo watu wakae karibu na mimi tu.
Itamuhusu kila mmoja. Kwa hiyo tuulize basi kabisa kwamba kwenye hiyo EP tunaweza kupata ngoma hata ya mapenzi moja, maana bana da.
Man, let's wait and see man nigga. Yani utafurahi.
Ni maunyama humo ndani.
Noma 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 noma.
Ni noma sana. Okay basi huko na mashabiki zako live wanakuangalia, kutazama na kufuatia BOSHOO kama BOSHOO, waambie sawa promise kitu gani wazo unakiandaa kwa ajili yao.
Yeah. Yeah, BOSHOO Ninja, Tank Boy, Korogwe's finest, mtoto wa tabu, mjukuu wa Bibi Nesi. Watu wakae karibu na mimi tu na mambo mazuri yanakuja. EP yangu inakuja kwa yoyote inayemhusu, ina ngoma kama 6. Kutokana na kimya cha muda mrefu, watu walikuwa wanategemea bwana BOSHOO nini, mbona mnachana tu freestyle, hamna ngoma, hamna nini. Watu wakae karibu na mimi. EP kwa yoyote inayemhusu inakujia hivi karibuni. BOSHOO Ninja nakuja yani nakuja kufanya maajabu fulani hivi. Nakuja kama kwa surprise watu kwamba tuna rap ndio, lakini rap unaweza kufanya aina tofauti tofauti ya rap, sawa.
Ndio.
Kwa hiyo watu wakae karibu na mimi, nadhani ni maunyama kama Kinondoni.
Maunyama kinyama. Kama Kinondoni. Sasa bwana BOSHOO, kila mtu tunajua ana mizuka yake, yani ile rap ile aandike ngoma afanye freestyle, kuna vitu huwa anatumia au anapata mzuka fulani, mood huwa zinakuja kulingana na kitu.
Yeah.
Je, wewe unatumia kitu chochote kile kupata mzuka wa kuchana?
Feeling tu mwanangu, feeling tu, feeling tu, yani feel. Hata wewe sasa hivi hivi tumekaa unashangaa naenda kuandika mziki unaitwa Cameraman.
Yeah. Yeah.
So unajua, kwa hiyo ni feeling tu, inategemea na vibe yako. Yani unawezekana umelewa ukapata feeling sawa, inawezekana ulikuwa unatafuta usingizi unalala unapata feeling sawa. Inawezekana ulikuwa unavuta bangi unapata feeling sawa, inawezekana ulikuwa chooni unajisaidia ukapata feeling ya mashairi.
Okay.
Kwa hiyo sehemu yoyote unaweza kupata lyrics na kuanza kuandika.
Okay. Je, kuna rapa wote wa Bongo ambao sisi tunamuogopa kufanya naye ngoma au tunaogopa kufanya naye kwenye collab kwa sababu yeye ni mkali zaidi?
Hatuwezi kuogopa kufanya kazi na mtu. Sisi tunafanya kazi na mtu na kuangalia kwamba itatufikisha wapi, itatusogeza wapi. Muda wa kusema nani mkali nani hamna, ni mashabiki wanasema hivyo. Mtu kama mimi sasa hivi sina time hiyo. Mimi watu ndo watasema we mkali, we mnoma, we mnini, lakini hii kwa sababu ya game. Lakini mwisho wa siku ni hela.
Kazi.
Inabidi tufanye kazi tupate hela, tupate ma viewers, tupate ma shows, tupate ma endorsement, ma kila kitu. Huo ndo mchongo, lakini hiyo yote haiji mpaka kuwe na challenge kama hizo. Lakini hakuna mtu tunaogopa kufanya naye collab, yoyote tunaishi naye.